Ya Kisii. Sasa tumpigie rafiki yetu ambaye hapendi ukabila. Huyu kijana lazima mshangilie. Ndiye amesema hata na wakati moja mtu kutoka Western anaweza kuwa rais. Kweli si kweli? Yeye ametoka huko aje aungane na kina mama ili muende mbele. Na Osoro ameuliza maswali, nataka tumsaidie. Anasema mama anaongojee. Nyinyi wa mama muitikie, anaongojee, hamuongojei. Anasema polisi wanaongojea huyo Koimburi, wanamuongojea, hawamuongojei. Anasema bunge inaongojea kujibu maswali, anaongojewa, aongojewi. Na hata watu ya kanisa wanaongojea, si ndio? Hata pasta yake anaongojea kujua what happened ama namna gani? So hao wote shetani afanye nini? Tumkaribishe kwa vigelegele kijana anaitwa Mwengi Mutuse.
Asante, asante engineer. Haya. Asante, asante. Haya. Haya. Gavana wetu hapa Bungoma, Gavana Ken Lusaka, kiongozi wa walio wengi katika bunge ndugu yetu Kimani Ichung'wah, mbunge wa hapa Kimilili ndugu yetu Didmus Barasa, viongozi wote na kina mama wamefika hapa. God is good and all the time. Bwana asifiwe. Watu wa Kimilili, Bwana asifiwe. Hebu tusalimia hewa kidogo, tusalimia hewa kidogo. Nataka niongee kwa ufupi kwa sababu viongozi ambao wameongea mbele yangu wameongea mambo mengi na mazuri. Kwanza, kwa wale ambao labda hatujuani, mimi naitwa Mwengi Mutuse. Kwa wakati huu ni mbunge wa sehemu wakilishi bungeni ya Kibwezi West pande za Makueni huko Ukambani. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa ndugu yetu Didmus Barasa. Didmus Barasa nimempata pale bungeni na akanishika mkono tukakuwa marafiki. Juzi akaniambia kwamba leo ako na harambee ya kuchangia kina mama, ndio kina mama wetu wasonge mbele. Nikamwambia nitafika. Je, mmetukaribisha hapa kwenu? Mmetukaribisha hapa kwenu? Huko mahali nimetoka Kibwezi, kuna watoto tunazaa tunawaita Mutua. Hapa nimeelezwa mkizaa mtoto ule wa mwisho last born mnamuita Mutua pia. Na pia nimeelezwa juzi kuna mama amejifungua hapa, akaona ile kazi tumefanya Kenya akaita mtoto wake Mutuse. Huyo mama nataka nitafutiwe yeye, nimpange pange vizuri, huyo mtoto aende vizuri. Watu wa Bungoma oye! Watu wa Bungoma oye! Mambo matatu. Jambo la kwanza, watu wengi ambao wanadharau hizi mambo ambazo tunafanya za empowerment. Lakini mimi najua ile pesa ambayo tunatoa hapa leo ikigaua vikundi ya kina mama, labda kuna mama ako hapa mtoto wake hakuwa na fees ya kwenda shule, huyo mama atapata pesa imsaidie kusomesha mtoto wake. Kweli si kweli? Mimi najua ile pesa ambayo tunatoa hapa leo, labda kuna mama ana biashara yake kidogo kidogo, hiyo pesa akipata itamsaidia kuinua biashara yake ndio aweze kusaidia familia yake. Kweli urongo? Mimi najua ile pesa ambayo tunatoa hapa kina mama, kwa sababu ndio wanachunga boma, itakuwa ni pesa ya manufaa kubwa katika watu wetu wa hapa Kimilili. Lakini kuna wachache ambao ni matajiri, wachache ambao hawana shida, hawasikilii watu wetu ambao wana shida huruma. Tukifanya hizi kazi wanaanza kusema hatufai kusaidia kina mama. Je, tunafaa kusaidia kina mama ama hatufai kusaidia kina mama? Jambo la pili, hapo mbeleni mnakumbuka mwaka uliopita Rais William Ruto alikuja hapa akiwa na naibu wake wa wakati huo. Wakati huo naibu wake wa wakati huo alikuja hapa, nafikiri hapa kanisa kwa ndugu yetu Papa hapa Bungoma Town. Akasimama akasema ati amekasirikia rais sana. Ako na hasira na rais kabisa kwa sababu ya kufanya Wetangula kuwa spika wa bunge. Akasema ako na hasira na rais kabisa kwa sababu ya kupatia watu wa Bungoma kazi katika serikali yake kama mawaziri na kama ma-PS. Akasema ati nyinyi watu wa Bungoma ndio kura mlipigia rais, lakini ile kura mlipigia rais, rais amewapatia kazi nyingi kushinda ile kura mlimpatia. Sasa huyu jamaa tukamwangalia, tukaona huyu jamaa atagawanya Kenya na ataleta vita katika Kenya. Ndio sisi tukajitolea pale bungeni tukiongozwa na Kimani Ichung'wah. Mnakumbuka nikapeleka mswada wa kusema kwamba huyu jamaa wa Sutikombo Rigathi Gachagua hafai kuwa naibu wa rais katika nchi yetu ya Kenya. Wakati huo tukamuondoa. Sasa yeye ni raia, hata chief, hata ule assistant chief wako hapa ni mkubwa kumshinda. Tumekuja hapa Bungoma kuwaeleza kwamba kuna vikundi viwili vya wanasiasa katika nchi yetu ya Kenya. Hao ni wetu pia wanakuja. Kuna wale ambao tumekuja hapa kusaidia kina mama, wale ambao tunataka stima iunganishwe kila mahali, wale ambao tunataka watu wetu wapate barabara, na kuna hao wanaongozwa na Wamunyoro ambao wanasema kwamba nyinyi watu wa Bungoma hamfai kupata maendeleo. Nyinyi watu wa Bungoma mtaenda na wale wanataka maendeleo ama mnataka kwenda na wale ambao wanasema hamfai kupata maendeleo? Halo, ile grupu ambayo inataka kuleta maendeleo Kenya, ile grupu ambayo inasema makabila yote ya Kenya ni sawa, ile grupu ambayo inasema kina mama wapate fedha ya kuwainua, hiyo grupu inaongozwa na Rais William Samoei Ruto. Halo, hebu nionyesheni vidole mbili jameni. Si nyinyi hapa mumezoea maneno ya vidole mbili? Vidole mbili inamaanisha tuta ya William, tuta ya William. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa sababu ya muda, hata mimi nasindikisha kina mama na shilingi 100,000.
Sasa cheza hii ya Ukambani hiyo, cheza kidogo hiyo. Huyu ni mwanamwa yetu, ako na mtoto hapa anaitwa Mutuse. Haya, wacha nichukue nafasi hii kuita mjumbe wetu wa Kanduyi, anaitwa John Makali Okwisia. Wakili tajika. Haya, tuko huyu bado ni ako area. Utapumzika kidogo, pumzika kidogo, dakika kidogo nitakuita. Wacha niite treasurer wetu wa chama ya UDA, anaitwa Jafeth Nyakundi Omugusi original.
Watu ya Kimilili, Mulembe, Mlembe Mosi, Muli muoyo, muli valamu. Hiyo ndio network yangu imefika hadi hapo. Mbunge wa eneo hili ndugu yangu Mheshimiwa Didmus Barasa, gavana wa eneo hili, mbunge majority leader ndugu yangu Kimani Ichung'wah, ndugu yangu Farouk Kibet, Mheshimiwa Silvanus Osoro, Wabunge wenzangu na watu wa Kimilili na wasalimu, hamjambo. God is good and all the time. Mimi vile mmesikia kwa majina, naitwa Japheth Nyakundi, mbunge wa Kitutu Chache North na mweka hazina wa chama chetu cha UDA. Shida huyu mbunge wenu Didmus Barasa ako na ukabila. Aliambiwa aniite, akasema wacha aite huyu mwingine kwanza wa Kanduyi. Lakini Didmus ni rafiki yangu sana. Na huyu Didmus mwezi moja uliopita alikuja kwangu. Mimi pia nikasema lazima leo nifike hapa Kimilili tusaidiane na Didmus ili tuinue akina mama zetu. Na huyu Didmus, unajua mimi nimekuwa nikiona ile mitandao wale watu ambaye anaweka. Leo nikasema liwe liwalo, wapende wasipende, lazima nikuje nione kama ni ukweli hawa watu wanapenda Didmus namna hii. Na leo kweli nimeona mnapenda huyu mheshimiwa Didmus Barasa. Na ile maneno yote nimekuwa nikiona akipanga panga, nasikia iko kitu anapanga pande hii, anapanga pande hii, anapanga pande hii. 2027 mtampatia? Mtapatia yeye? Didmus ametosha hatoshi? Didmus ametosha hatoshi? Sababu mimi nasema Didmus ametosha, nimeshuka hapa kuangalia hii, nikamuuliza hii ni university gani? Akaniambia hapana, hii si university, hii ni shule. Na kweli ameniambia iko na madarasa karibu 20. Huyu Didmus 2027 mapema patia yeye akuwe governor. Na hapo mbele mimi nataka mchunge huyu Didmus, kwa sababu hapo mbele huyu Didmus atakuwa mtu mkubwa zaidi. Wachana na hii governor. Hata hii governor naona kama ni kidogo. Wangapi watapatia governor? Wangapi watapatia Didmus governor 2027, 2027, 2027, 2027? Ya pili, sisi tumekuja hapa kwa sababu ya kusaidia akina mama. Wakati tulipokuwa tunatafuta kura, sisi tulisema ya kwamba tutasaidia watu watoke chini waende wapi? Watoke chini waende wapi? Lakini iko watu ambao wako na kisirani. Watu wanasikia vibaya tukisaidia akina mama. Wao katika uongozini wakapewa nafasi ya kuongoza hii. Pesa yao wakachukua wakaenda kununua mahoteli zaidi ya 10. Wakachukua pesa yao wakaenda kununua mashamba. Wakachukua pesa zao wakaenda kununulia watoto wao magari. Wakachukua pesa zao wakapeleka wanawake kule kukula starehe. Sisi tukileta pesa yetu hapa Kimilili, shida iko wapi? Kuna shida tukileta pesa hapa? Kuna shida tukiwasaidia? Kuna shida tukiwainua? Sisi tunataka tuambie wale wafisadi, tunataka kuambia wale wa kabila ya kwamba wapende wasipende, waende juu washuke chini, wamama wa Kimilili na wa Kenya lazima tuwainue. Tunajua uchungu wako nayo ni kwa sababu wameona mambo yameanza kupangika. Wanasikia vibaya hata maneno ya sukari kule bungeni. Ile wakati Mheshimiwa Kimani Ichung'wah alileta ile bill ya kusaidia watu miwa hapa Western Kenya, ila bill ya kwamba tusitishe Kenya, akamwambia tusipitishe kwa sababu watu wa Western Kenya hawaja kule mbele. Lakini Kimani Ichung'wah na wabunge wengine wakasema lazima tupitishe ile bill ili wakulima wa hapa Western Kenya hata hao wanufaike na ile miwa ambayo wanakuza waweze kupata mfukoni. Tulifanya vibaya ama hatukufanya? Tulifanya vizuri ama hatukufanya? Si tulifanya vizuri? Sasa si mnapata pesa ya miwa vizuri? Na ile mafactory ambayo tunasema tulifanya hii kwa sababu hizi tunataka wananchi waweze kupata pesa mfukoni. Ile sekta ya kahawa Tukasaidia saizi sekta ya kahawa ndio sekta moja ambaye inafanya vizuri zaidi Kenya hii. Bei ya kahawa imetoka kutoka shilingi 70 mpaka shilingi 140. Na sekta zingine, ukienda kilimo, hiyo ya kahawa iko sawa, mahindi iko sawa, saa hii sukari tunang'ang'ana nayo itakuwa sawa, manyumba tunajenga, mashule tunajenga, mahospitali, maneno ya SHA walisema hii SHA haiwezi fanya kazi, haitasaidia mtu. Saa hizi wale wote walikuwa wanapiga kelele maneno ya SHA, saa hizi wamenyamaza kwa sababu SHA inasaidia wananchi. Sisi tunawaambia wajipange, kwa sababu hapa mbele itakuwa ni moto. Tutang'ang'ana na wao. Wao hawana agenda, hawana plan, hawana mpango. Ule mmoja is an deputy president, the other one is a fired secretary general, the other one is a sacked cabinet secretary. Sasa hao watu watatu wanaweza shindana na sisi? Wale wanakaa hata wako na sura ya uongozi, hata ukiangalia hao wanakaa, mtu anaweza ongoza Kenya kweli? Si hata afadhali tuchukue Didmus tuweke hapo? Si afadhali tuchukue Didmus tuweke hapo? Wewe unataka kuniambia Kalonzo atawezana hata na Didmus? Ule Rigathi Gachagua atawezana na Didmus? Ule mwingine wa hapa mnasikia mnaita yeye Eunice. Eh? Mnaita yeye Eunice. Ule anavaa kilemba na nini namna hii? Ule nataka mulete yeye, mshonee yeye ile nguo ingine avae, kwa sababu hii wanaume ameshindwa. Mtu hana bibi, hana nyumba, hana mtu ya kupikia yeye, yeye anaongea kama mwanamke. Sasa mtu kama huyo tutashindana na yeye? Mtu kama huyo tutashindana na yeye? Mimi naambia nyinyi, hii safari ya 2027 tunanyorosha hao mapema saa 12. Ama namna gani watu wa Kimilili? Tusonge mbele ama tusisonge? Tusonge mbele ama tusisonge? Tusonge na Didmus Barasa. Tusonge na spika wetu Wetangula. Tusonge mbele na Kimani Ichung'wah. Tusonge mbele na Farouk. Tusonge mbele na Profesa Kindiki. Tusonge mbele na Mheshimiwa President William Samoei Ruto. Mimi pia nimeleta pesa yangu 100,000 kusapota kina mama.
Huyo Nyakundi anatosha, hatoshi? Anatosha. Nione kule nyuma kwa ishara ya mkono wale wanasema William Ruto two term. Nione kwa mkono. Sema two term. Sema two term. Two term. Two term. Two term. Bas, wacha niite mjumbe ya Kanduyi, wakili tajika John Makali Okwisia.
Asante, asante, asante. Asante, asante, asante. Gavana wetu Kenneth Makelo Lusaka, mgeni wa heshima wa siku ya leo, ndugu yangu, rafiki yangu Farouk Kibet, wabunge wote, viongozi wa bunge na watu wote wa roho safi, vikundi vya kina mama, Bwana Yesu asifiwe. Wela afume. Asante, asante, asante. Ya kwanza, wacha nichukue fursa hii kushukuru ndugu yangu Didmus Barasa kwa kuweza kupanga hafla hii. Huyu Didmus Barasa mlanga nguli bishop, lakini bishop akuhubiri kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili anawachia mabishops wengine. Huyu Didmus Barasa nimekuja hapa kwa heshima yake sana, kwa sababu yeye ni rafiki yangu sana.
Nakumbuka kule 2022 nikitafuta kiti ya Kanduyi, yeye aliwacha kazi yake yote hapa akakuja kusimama na mimi huko kutafuta kura. Na kutokea wakati ule nimemwambia you can come to Kanduyi anytime and campaign there, mimi sina shida na wewe. Sasa yeye ni rafiki yangu sana sana sana, na ndio kwa sababu ya hiyo heshima nimesema lazima niwache vitu zote nikuwe hapa. Kitu cha pili, unajua huyu Didmus yeye ni mwembamba kama mimi, lakini aliniambia yeye ana akili mingi sana. Alisema akinipatia hiyo kichwa yake mimi naweza kuwa wazimu. Sasa nimesema wacha, sitaki anipatie kichwa chake, wacha nikuje hapa nifanye benchmarking, nione hizi magorofa yeye anapanga namna gani, anapanga namna gani, ili mimi pia nikienda huko nikuwe nimepata akili kutoka kwake, niende kufanya huko Kanduyi. Sasa Didmus, mimi nimekuja hapa benchmarking kutoka kwako. Kitu cha tatu ni kuwa vile nilisikia kuwa ni mchango ya kusaidia vikundi vya kina mama, nikasema nani kama mama? Nani kama mama? Hizi tumbo za kina mama zinabagua kweli? Sisi wote tumetoka kwa tumbo ya kina mama. Na nikasema liwe liwalo, kwa sababu kule Kanduyi pia kuna wamama, mimi pia nikuja hapa nifanye benchmarking ili tukitoka hapa, Mheshimiwa Farouk Kibet, na kuomba kwa heshima kuu kuwa vile hii meli imeanzia hapa Kimilili, Kamukuywa hapa, the next stop nataka ikuwe Kanduyi huko. Na ndio kwa sababu nikasema nikuja hapa niunganike na nyinyi, ili ukiona mwenzako anabarikiwa na wewe pia huko hapo, wewe pia unaweza angalia, wewe pia ubarikiwe. Na hiyo ndio nimefanya nimekuja hapa kuunganika na nyinyi katika hafla hii. Cha nne ni kuwashukuru nyinyi kabisa watu wa Kamukuywa na Gavana Lusaka ambaye anatoka hapa, na nyinyi watu wote wa roho njema kwa kuweza kuunga mkono hii serikali. Na mimi nataka kusema hivi kama nimesimama hapa, kuna mtu yeyote ambaye kupiga kura aweze kuwa kwa upinzani? Kuna yeyote aweze kupiga kura aweze kuwa kwa upinzani kweli? Sisi tunaweza toka hapa tuende tuulize Eugene Wamalwa atusaidie kutengeneza. Tunaweza enda kwao tuende tukawaulize watu tuletee. Tunaweza enda kwao tuulize watu tusaidie kuweka mipango ya kusaidia kina mama.
Mipango ya kusaidia kina mama.
Mimi nataka kueleza kuna kiongozi ambaye alikuwa kwa opposition Kenya hii muda mrefu sana, na nyinyi mnamjua. Anaitwa nani? Si mnajua Raila Amolo Odinga? Si mnajua baba? Si yeye amekuwa kwa upinzani miaka mingi sana. Lakini sasa yuko wapi? Sasa yuko wapi? Si yeye yuko ndani? Mimi nataka kueleza nyinyi watu wetu, tukikuwa hapa, tafadhali tuweze kuunganika pamoja, tuweze kusimama pamoja, tuache kuzozana, tupendane ili pia sisi tuweze kupata nafasi ya kuweza kuunda serikali. Hii maneno ya sisi kuzozana, kutukanana, kutupiana maneno haitusaidii sisi kama watu wa jamii hii. Mimi nataka kuwaomba sisi viongozi wa kidini, wazee wetu, tuweze kuleta viongozi wetu katika sehemu hii waweze kuongea lugha moja, kwa sababu mimi jana nimekuwa mwingi. Nimekuwa mwingi jana na nikaona wale Wakamba wote wanasema sisi lazima tuweze kuingia serikali. Wale watu wa Mombasa wametoka wote wanaingia kwa serikali. Watu ya Nyanza wote wametoka wanaingia kwa serikali. Na ifwefe bandu befwe ano khuzulumananga kulitawe. Kulalia tawe kweli. Mimi nataka kuambia watu wetu, tafadhali tuwache hizo siasa ndogo ndogo za kuchukiana, kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe, tuweze kusimama nyuma ya serikali ya Rais William Samoei Ruto. Na hapa mbele mimi naona hapa mbele ni kuzuri, tukisimama nyuma yake huo uongozi utaweza kutufikia. Mimi nataka kusema hivi nikisimama hapa na kwa roho nzuri kabisa. Mimi ni mwanasheria, nimefanya sheria. Nataka kuchukua nafasi hii kwa heshima kuu kwa mahakama zetu.
Sisi tunashukuru ile kazi mnafanya katika kuinterpret sheria za nchi zetu. Lakini kile kitu ambacho mimi najua ni kuwa nyinyi wote pia mna exercise power on behalf of the people of Kenya. Tunataka kuwaomba ya kwamba muache judicial overreach. Hatutaki kuona amri zikitoka katika mahakama zetu zikikataza vitengo vingine vya serikali kama bunge kuweza kukosa kufanya kazi yake. Mahakama haiwezi simamisha bunge kuweze kutekeleza majukumu yake kama bunge. Mahakama haiwezi sema nyinyi mwende mfanye vetting lakini msiende mswear in wale watu wa IEBC, kwa sababu tunahitaji IEBC katika Kenya hii yetu. Sasa tunataka kuomba mahakama zetu, tafadhali, tafadhali, let us have a parity of arms, respect other institutions so that the other institutions can do their work. Wakikosa, nyinyi kujeni mwakosoe through your judgments. Lakini let all the other arms of government work and think of the people of Kenya. Kwa sababu hamwezi toa amri ya kusema kwamba vet watu wa IEBC, but there should be no gazettement, there should be no swearing in, ili hali 21 electoral centers in Kenya hazina wawakilishi katika bunge. Hii kitu kizuri kabisa. Mimi nataka kuachia hapo, niseme mimi pia kwa heshima ya huyu Didmus, mimi nitatoa shilingi 100,000 na kumwambia kwamba ile siku tukikuja Kanduyi, tafadhali wewe pia kuja tuweze kusaidia kina mama wa Kanduyi. Asanteni sana.
Huyu John Makali anatosha, hatoshi? Akituita tutaenda, hatutaenda? Tukitoka hapa tunaenda Kanduyi, siko namna hiyo, kusaidia wamama wetu. Nachukua nafasi hii kuleta mjumbe wa Lugari, Secretary General wa Western Luhya Members of Parliament.
Wapi makofi ya wamama, makofi ya wamama. Kuja, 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 kuja.
Nabina Bwera.
Omundu chayanga na pina wera. Omundu chayanga na pina wera. Omundu chayanga na piweru.
Omundu
Hapa ndiyo Kimilili. Nimefika Kimilili. Nimefika kwa Didmus Barasa. Nimefika kwa Bishop ya Bungoma. Ah, mlembe mwesi. Mlembe hani. Nataka itifaki zote zikizingatiwa,
Boss, kuja hivi ndio tunaona.
ndugu yangu, rafiki yangu, jirani, Mheshimiwa Faruk, nitaomba utaniruhusu niongee leo Kitachoni kidogo. Abantu banje mulembe, abantu ba Kimilili mulembe, abandi kibekazi ba Didmus Barasa mulembe, abantu bakufwera mulembe. Ah, kufwera wena? Oh, kufwera wano? Hata mimi nao nimekuja kufwera Kimilili. Ko malawulira abantu banje Abatachoni bazunga abariko omukhana wakana yebula makhwana ulengeranga khwindumbu.